Maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya kuwa watu wamechukua screenshot ambayo Juma Jux ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa akizungumza na Diamond, Billnass pamoja na producer wao S2kizzy. Alafu Juma Jux baada ya kuposti hiyo screenshot ya video call akaandika gang, kwamba hiyo ndo crew yake, hiyo ndo gang. Juma Jux, Diamond Platnumz, Billnass na S2kizzy. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, na tukumbuke kwamba hawa watu Billnass na Juma Jux walichomewa maduka yao, Nengatronics pamoja na African Boy siku ya maandamano, lakini wako na furaha, maisha yao yanaonekana yako safi, wana nuru, wanatabasamu na vicheko kama vyote. Sasa hapa baada ya kuwa Juma Jux amepost hiyo, watu wamekuja na kuchukua na kuanza kuidiscuss hapo. Huyu anasema kwamba mtu na gang, kwamba mtu na kenge zake. Eti mtu na kenge zake. Hii ni kwa sababu Diamond Platnumz alisema Tanzania hakuna kenge yoyote ambayo inamfikia kimuziki. Huyu anasema kenge kwenye kikao. Huyu anasema ngoja ni ku unfollow na wewe. Huyu anasema kwamba hivi bila kumposti Diamond Platnumz hamjisikii raha eh? Huyu anasema kwamba kikundi cha kina mama. Huyu anasema wahaini hawa. Huyu anasema Billnass kumbe bado anacheka eh? Huyu anasema kwamba tuliwaambia Grammy sio Grand Malta. Huyu anasema kenge na kaka yao. Huyu anasema kwamba watuhumiwa wako lelelele. Huyu anasema kwamba anasemaje, wanaume nao vidokoo za nini sasa jamani? Jux anajifanya hajaumia, ila wafanyabiashara tunaelewa vizuri. Huyu anasema kwamba anasemaje, nilikuwa kwamba mlikuwa mnatusema sana. Huyu anasema kwamba gang ya akaandika hapa kidogo vitu visivyofaa. Huyu anasema kwamba anasemaje, anasema wajinga tu hao, Nasibu anahangaika sasa hivi kulipa watu wampigie promo. Huyu anasema kwamba nitapata wa kuchati naye humu kweli. Okay. Huyu anasema kwamba hizo pua kama yule aliyevaa jezi ya Yanga siku ya maandamano. Diamond Platnumz ukimposti anasema ndo akaunti yako inakuwa. Huyu anasema kwamba mnaotaka kuongeza nyamanyama. Okay. Anasema wasubiri tuzo za Kimara Music Award washindane na Mama Amina na sio Grammy. So watu by the way wanawashambulia na kuachana kwamba ndio maana Grammy waliweza kukosa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo.